Amesema, na nakumbuka ni sura ya 4, Allah anasema fala wa rabbika, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sasa Waislamu wenzangu, hiki ni kiapo. Hiki nilichokisoma hapa ni kiapo. Muapaji nani? Anayeapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetumika kwenye kiapo hichi ni nani? Mungu amechagua kumtumia nani awe ndiyo kiapo? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinachoapiwa ni nini? Kinachoapiwa na Mungu hapa ni watu kuwa sio waumini. Allah anasema kwa aya hii, watakaofanya yanayotamkwa na aya hii si waumini, si Waislamu kabisa. Na nyote mnajua akishaambiwa mtu sio muumini amebakia kuwa nani? Yaani wewe ukiwa sio muumini, kinyume chake umekuwa nani? Mwenyezi Mungu atuongoze na atuongeze imani. Qur'ani inasema fala wa rabbika, na apa. Allah anasema na apa na cheo cha Mola wako Muhammad, na apa na cheo cha Mungu aliyokuumba Muhammad, na pia nini? La yu'minun, hawa watu sio waumini, hawatoamini kweli, wala hazitozingatiwa imani zao kabisa. Hazingatiwi mtu kuwa ni mu'min safi, Muislam safi, mpaka kuna kitu kifanywe. Kitu gani hicho? Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, ili wawe waumini inabidi kwanza wakufanye wewe Muhammad kuwa ndio hakimu wa migogoro yao. Ikitokea migogoro kati ya mtu na mkewe chumbani, ukitokea mgogoro kati ya mtu na jirani yake mtaani, mgogoro kati ya mtu na bosi wake kazini, mgogoro kati ya mtaa na mtaa mwingine, muda wa kuwa wakazi wa hapo ni Waislamu, wanachotakiwa kufanya ni kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mtume awe ndio mwamuzi wa huo mgogoro wao, ikiwa kama kweli ni Waislamu. Bwana Mtume akishatoa maamuzi ya mgogoro huo, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wasikute tena kwenye roho zao tabu, wasione uzito kutokana na hukumu aliyoitoa Mtume. Yani Mtume akishaamua uamuzi wake, waliotolewa maamuzi waridhike, wasione imekuwaje, mbona Mtume ndo kaamua hivi, itakuwaje ndo iwe hivi? La, wasione uzito, bali wayusallimu taslima, wanyenyekee unyenyekevu mkubwa, kwa sababu huyu ndio hakimu wao. Nakumbuka wakati wa masahaba na Bwana Mtume yuko hai, bwana mmoja alipeleka kesi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amegombana na mwenziwe. Mtume kasikiliza ile kesi, baadaye Mtume kaitolea maamuzi kesi ile. Mmoja wa wanaogombana aliposikiliza maamuzi ya Mtume akaona kama maamuzi yale hayakumtendea haki, akatoka akenda kumtafuta Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia laqad khasamtu akhi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fakadha alayhi, mimi nimegombana na ndugu yangu, nimekwenda tafuta hukumu kwa Bwana Mtume kule sallallahu alayhi wasallam, na Mtume katoa hukumu na haki sio yangu. Kwa hiyo nimeona nipite na hapa kwako, nimekuja na hapa kwako Omar nikueleze, fama ra'ayuka fi hadha, na we Omar una mawazo gani kwenye jambo hili? Mtume kashatuhukumu, lakini nimeona nipite na hapa nisikie na mawazo yako Omar, na we unaona vipi? Omar akaambia ihda, tulia kidogo bwana, indi ra'yun saibun, mimi nina mawazo yaliyonyooka kabisa, nina mawazo mazuri, isipokuwa nisubiri kidogo. Fadakhala Umaru manzilahu, Omari ameingia ndani moja kwa moja, ametoka na bakora, akaanza kumtia bakora, anakimbia. Wewe umepata hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, haikukutosha, unakuja kwangu mimi. Mimi nani kwa Mtume? Basi hukumu yangu mimi ni kukutia adabu na fimbo, ili uheshimu ile hukumu alotoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha sada wal qada, almirath. Mirath ina majina mawili elimu hii.
Jina lake la kwanza inaitwa ilmul mirath, na jamu yake ni mawarith. Ilmul mawarith ala wazni sighati muntahi aljumui. Mawarith, mawarithu ni uwingi wa neno mirath, yani umoja wake mirathu, jamu yake ni mawarith, ni ilmu hiyo. Na mirathi hutamkwa hivyo mirath, hutamkwa pia irthu, inatamkwa mirathu, inatamkwa kuwa irthu, na pia hutamkwa ikaitwa turathu. Ni mirathu, ni irthu, na pia huitwa nini? Inaitwa turathu. Jina lake jingine inaitwa ilmu alfaraidh, elimu ya faraidh. Ilmu ya faraidh, neno faraidhu ni uwingi wa neno faridha. Faraidhu ndiyo jamu, lakini mufradi wake faridha. Faridha ndo singular, plural form yake ni faraidh, na imeitwa faraidh. Neno faridha ni sifatun mushabbaha bismi almaf'uli. Faridha ni jina linalofananishwa na ismu maf'uli, yani faridha bimaana almafrudh. Neno faridha maana yake mafrudhu, ni kitu kilichopangwa au kitu kilichowajibishwa. Hii ndiyo maana ya neno faraidh au mirathi upande wa lugha. Hadha taarifu bijanibi lugha, huu ni upande wa lugha ya Kiarabu. Waarabu wanafasirije neno mirathi? Wanalifasiri vipi neno faraidh? Ukariru lmasala, neno mawarithu ni uwingi wa neno mirathu, na mirathu hutamkwa hivyo mirath, pia hutamkwa ikaitwa irthu, pia hutamkwa ikaitwa turathu. Upande mwingine inaitwa faraidhu, na faraidhu vile vile ni uwingi wa neno faridha, na faridha ni sifatun mushabbahatun bismi lmafuli. Faridha ina maana ya mafrudhu, na mafrudhu ni kitu kilichowajibishwa au ni kitu kilichopangiliwa. Hii ni maana ya neno mirathi na faridha katika lugha. Mirathi pia huitwa tarika. Tarika ni ile mali imeachwa ili watu wairithi, vile vile huitwa tarika. Hii ni maana ya lugha. Nataka kuingia kueleza maana ya kisheria. Kwa sharia, mirathi, faraidh ndiyo kitu gani? Alfaraidhu bijanibi listilahi, faraidh upande wa kisharia ni kawaidun fiqhiyatun wa hisabiyya yu'rafu biha kullu ma yastahiquhu alwarithu min at-tarika. Narudia ibara, faridha au mirath upande wa tafsiri ya sharia maana yake kawaidun fiqhiyya wa hisabiyya yurafu biha kullu ma yastahiquhu alwarithu min at-tarika. Faridha maana yake ni kanuni za kisheria, kawaidun fiqhiyya ni kanuni za kisheria. Tena kanuni hizi za kisheria za kihisabu ni kanuni za kisheria na kihisabu. Waislamu wenzangu, kwenye masomo ya sharia kuna masomo mawili huwezi kuyamudu mpaka ujue hisabu. Ukikimbia hisabu usishughulike nayo. Somo moja lipo kwenye ibada na somo jingine ni kwenye muamala. Kwenye ibada, mahala panapotaka mjuzi wa somo hilo ajue hisabu ni kwenye mlango wa zaka, kitabu zaka. Kwenye mpango wa kugawa zaka, lazima mjuzi wa zaka awe anajua hisabu. Bila hisabu huwezi kusimamia zaka. Ima utadhulumu watu na utapeleka haki za watu wengine kwa wengine. Lazima hisabu ifahamike. Hii ni katika ibada.